Mvua zinaponyesha mjini Accra, baadhi ya wakazi katika jamii ya Adabraka wanahofia maisha yao na hali ya kimaisha kutokana na mafuriko. Tatizo hilo linalaumiwa kwa mpangilio duni wa mji, mabomba madogo na sehemu za kupitisha maji machafu pia zimeziba. Wakazi wanajenga kuzunguka karibu na vyanzo vya maji na kuacha maji hayana pa kwenda. Mama huyu anasema ana uchaguzi mdogo sana wa kubakia alipo na kujaribu kurekebisha uharibifu kila unapotokea.
Ɛtɔ paa, ɛha adwene.
Mvua zinanyesha na wakati mwingine ni kubwa sana. Inatukera sana kwa sababu zinaingia mpaka kwenye vyumba vyetu na ndani ya nyumba. Tunasafisha baada ya mvua kuacha.
Wakazi wanasema wanasiasa wameahidi kurekebisha na kutoa msaada, lakini tatizo linaendelea na mafuriko yanatokea mara kadhaa kwa mwaka. Baadhi wanasema kura zao za mwezi Disemba zitategemea kuhusu hatua zinazochukuliwa au zisizochukuliwa. Wengine wamepoteza imani kwamba hakuna kitakachofanyika. Mkulima Muhammad Musa anaelezea zaidi.
I don't see a reason why I should vote.
Sioni sababu kwa nini nipige kura kuchagua mtu aingie madarakani na bado hali ni ile ile, mfumo huo huo, hali bado haijabadilika.
Kila wakati mvua zinaponyesha, Accra imekuwa ni jalala. Kuna uchafu mwingi wa plastiki unaingia kwenye mashimo ya maji taka yaliyo wazi, alafu taka hizo zinaingia baharini. Kundi moja lisilo la kiserikali la Plastic Punch linashinikiza tatizo la mafuriko kuwa ni lengo kuu la kisiasa na kwa wanasiasa kufanya ahadi zao na kuzitimiza kuwa ni hatua za kweli. Mwanzilishi mwenza wa kampuni ya Plastic Punch, Richmond Kennedy Kwako, anaelezea zaidi.
We cannot solve the issues of flooding in Accra with lip service.
Hatuwezi kusuluhisha masuala ya mafuriko mjini Accra kwa kusema tu maisha yanapotea kila mvua inaponyesha.
Lives are lost every time it rains, property are lost. We find some of the property on the beach. We find TV and a lot of e-waste on the property on the beach.
Tunaviona baadhi ya vitu vikiwa pwani, tunaona televisheni na vitu vingi ambavyo ni kama taka huko pwani.
We find TV and a lot of e-waste on the beach.
Msemaji wa National Disaster Management Organization NADMO anasema serikali imefanya kazi kukabiliana na hali ya mafuriko mjini Accra. Anasema kuna sheria mpya kwa idara yake kusimamia sehemu ambako majengo yanajengwa na mradi mpya wa Benki ya Dunia unalenga kuboresha hatari za mafuriko na kusimamia uchaguzi mjini Accra.
I'm very positive that things
Nina imani kwamba mambo yataboreka, lakini kufikia hatua hiyo lazima kuwepo uwekezaji mwingi sana, uwekezaji mwingine hasa mjini Accra.
Kwa hivi sasa wale walioathiriwa na mafuriko wamejiweka tayari kwa duru nyingine na wana matumaini kwa viongozi wao watakuwa na azma ya kutafuta suluhisho la kudumu. Khadija Riami, VOA, Washington.